Katika sikukuu hii ya Eid el-Fitri, viongozi mbalimbali wametoa mikono ya Eid kwa watoto pamoja na watu wazima kwa lengo la kuleta furaha na kusherehekea vizuri sikukuu hii. Ikiwa ni siku ya pili katika Eid el-Fitri, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Hamis Musa akifuatana na ujumbe wake wamefanya ziara na kuwatembelea watoto wa shehia ya Ukongoroni kwa lengo la kusherehekea pamoja na kuwapa zawadi mbalimbali.
Hongera, halmashauri hongera.
Hongera, hongera, halmashauri hongera.
Hongera, hongera na DC hongera.
Hongera, hongera, halmashauri hongera.
Yetu ndio tija kwa hawa wageni wetu.
Tena twaona faraja kufika vijijini petu, twambia
Akizungumza mkuu wa wilaya ya Kati amesema lengo la kutembelea maeneo hayo ni kutokana na ushirikiano wao katika siku za kawaida, lakini pia amezungumzia swala zima la udhalilishaji na kuwataka wazazi kupambana na viashiria vya udhalilishaji.
Tumekuja na zawadi mbalimbali tulizowanunulia, lakini pia tumewapa sikukuu yao kwa sababu pengine wangetamani kuwa na Mheshimiwa Rais, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, ana maeneo mengi, bila shaka kakutana na wengine, lakini kwa sababu katugawia sio wakuu wa wilaya, kila mmoja kwa eneo lake, basi ataweza kumwakilisha. Swala la udhalilishaji kweli lipo na serikali kama tunavyojua imejidhatiti kupambana na vitendo vyote vya udhalilishaji. Na hili tunapaswa kama wazee tulifanyie kazi kila siku na tufahamu upana wake swala la udhalilishaji, kwa sababu walio wengi wanadhani udhalilishaji ni ile pengine ubakaji, ulawiti, lakini udhalilishaji ni swala pana. Unaposhindwa kumpa mtoto huduma umemdhalilisha.
Akizungumzia swala zima la mmomonyoko wa maadili, mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Kati anaelezea mikakati walioiweka ili kutokomeza swala hili.
Hili tumeliona tokea zamani, tatizo zima la mmomonyoko wa maadili, na katika hatua ambazo tayari tushaanza kuzichukua, kwanza ni kuzuia baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinakuwa ni chachu ya matatizo hayo ya maadili. Kwa mfano, matumizi ya viwanja vya sikukuu ambavyo tunavisimamia sasa hivi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, ni lazima vyote viishie ikifika saa 4 kusiwe na watoto. Zamani hapo ilikuwa mpaka saa 4 ndo kwanza watoto wanatoka majumbani wanakwenda sikukuuni. Lakini kama hiyo haitoshi, tumezuia hata uchezaji wa madisko. Bora kama kuna madrasa ina kasida zake, ije imbe kasida alafu waondoke.
Wazazi wamekuwa wakitupiwa lawama kuwa wao ndo chanzo cha watoto kupotoka kwa namna moja ama nyingine. Hilo nalo lipoje? Mmoja wa wazazi anaelezea.
Maadili kiupande fulani yanawezekana yakapungua, yakawa mazuri zaidi, kwa sababu hata katika mitandao ya kijamii nini huwezi kuzuia, lakini unawezekana ndani ya mule ukarekebisha. Kwa mfano, kulikuwa kuna application za muziki tu, lakini siku hizi kuna application za Qur'ani. Katika YouTube pengine kulikuwa kuna watu wanaangalia muziki, lakini siku hizi kasda mbalimbali. Ina maana vile vitu mule mule wanapokuwa wanacheza au wanapokuwa wanaangalia, na sisi tuna introduce vyetu mule, ambao hivi kuwarejesha wale watoto warudi katika yale maadili, na haya yanafanyika siku ya leo. Na furaha sana kwa kuletwa zawadi za Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na halmashauri kuweza kuwaletea zawadi watoto wetu.
KTV imezungumza na baadhi ya wanafunzi waliopatiwa zawadi, lakini pia ni wanakikundi cha masuala ya kupiga vita udhalilishaji. Nao wanasema haya na kutoa wito kwa serikali.
Mimi naomba wazazi kwa hilo washirikiane ili kuondosha udhalilishaji katika jamii. Asante kwa kuja wageni, kwa kuja kutuletea zawadi. Tupo pamoja insha Allahu katika kushirikiana na hili.
Tumefurahi sana kwa kupewa zawadi na kwa kuja ugeni wa halmashauri, tunaambia karibuni sana. Na tumekuwa kama ni kikundi kwa ajili ya kuelimisha jamii hasa katika masuala ya udhalilishaji.
Katika hasa siku hizi za sikukuu, watoto wanakuwa wanabakwa, watoto wadogo tunadhalilishwa, na tutapiga vita kuhusu huu udhalilishaji uondoke na kadhalika mambo ya rushwa. Wazidi kushirikiana na sisi, kushikamana pamoja bega kwa bega hadi kufikia mwisho.